Karibu baba tujenge, karibu baba tujenge, Njomlole tunalia sana, kilio chetu shamba la Njodeko. Njomlole tunalia sana, kilio chetu shamba la Njodeko.
Ni wimbo wa mapokezi ya mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika unaoimbwa na wananchi wa kijiji cha Njomlole, ambapo wanasikika wakisema changamoto kubwa katika kijiji chao ni wasiwasi wa kuporwa ardhi na mwekezaji wanayemtaja kwa jina la McDonald. Wananchi hao wanaamini ziara ya Mwanyika huenda italeta majibu ya kuridhisha na wao wakaendelea kutumia ardhi hiyo.
Njomlole tunalia sana, kilio chetu shamba la Njodeko.
Mbunge Deo Mwanyika anatoa nafasi kwa wananchi kueleza nini hasa kipo katika eneo wanaloliita Njodeko, ambapo anasema eneo hilo lenye takriban ekari 1500 ndio eneo pekee wanalolitegemea katika uzalishaji. Hivyo kama atapewa mwekezaji, wananchi hao uchumi wao utashuka na huenda watakufa kwa kukosa chakula.
Mbona tunanyanyasika kiasi hicho? Na sisi wananchi wa Njomlole hatuna kwa kwenda, tumezungukwa na mashirika mengi, na sasa hivi eneo lililobakia ni lile tu na lina eka ambazo zinalisha kijiji kizima cha Njomlole, huku kwingine hakuna maeneo. Mheshimiwa Mbunge, kama usipolisimamia vizuri ikaonekana wana Njomlole wamechukuliwa lile eneo, nakwambia Mheshimiwa Mbunge, kwanza utawakosa wananchi wa Njomlole wapiga kura wako, lakini hawa watu sijui nisemeje, pengine tageuka vita.
Mimi ninavyolielewa lile eneo, angesema ile 500 atuachie hivyo hivyo, naona kidogo kero ingekuwa kidogo imepungua.
Imepungua.
Sasa na eka 500 amebeba, na hizo 500 amebeba mwananchi huyu kule Unilever, kule Maua, hapo magereza. Jamani, Mungu wangu nisaidie. Ndivembi hivembwe sio ndivemba lwende mwene.
Ufafanuzi unazidi kutolewa namna eneo hilo alivyopewa mwekezaji huyo, ambapo baadhi ya wajumbe waliokuwepo kipindi hicho wanasema wao hawakuuza bali walimpa ardhi kwa mkataba kuwa atazalisha dawa za malaria, kujenga chuo na kutengeneza ajira kwa wazawa, lakini haikuwa hivyo kama mkataba unavyoeleza. Aliposhindwa kufanya hayo, alitelekeza ardhi hiyo na wakulima wakaendelea kuitumia, lakini sasa wanashangaa kuona amerejea akitaka kulitumia eneo hilo.
Walivyokuja walitueleza mara ya kwanza, walisema wao hivi, jamani, kuna mwekezaji anataka kuja, lakini anaomba sehemu atakuwa analima dawa ya malaria na sehemu atajenga chuo cha ufundi. Kama mnakumbuka wajumbe mliokuwepo, sisi na akili yetu tulikubali tulivyoambiwa atajenga chuo cha ufundi, na kitu kilichotufanya tukubali ni kwa sababu ya chuo cha ufundi wa umeme. Alisema yeye atatengeneza pale na alishajenga pale, sio kama tuliuza kama wanavyozungumza wao.
Aha, mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Stella Martin Nyato.
Katika ziara hiyo, kama ilivyo kawaida, Mwanyika anaongozana na wataalamu mbalimbali, na hapa anampa nafasi afisa ardhi wa halmashauri ya mji Njombe Amos Luhamba kueleza kama swala hilo limewahi kufika katika ofisi yake na ni zipi hatua ambazo wamezichukua. Katika maelezo, Luhamba amesema swala hilo wanalifahamu na wameshafanya mikutano kadhaa katika kijiji hicho ili kuwatambua wananchi wanaofanya kilimo katika eneo hilo, na baadaye wakutane mezani na mwekezaji huyo ambaye anadai alinunua ekari 1000 kwa shilingi milioni 30 kutoka shirika la maendeleo la Njodeko. Luhamba anasema kitakachomaliza mvutano huo ni ushirikiano wa wananchi na serikali, lakini kama wananchi hawatatoa ushirikiano itakuwa ni vigumu kumuita McDonald na kufanya naye mazungumzo.
Mimi nianzie pale ambapo tumeanza kulipokea kwa kipindi nikiwepo ofisini. Mnamo mwaka 2020 tulimpokea Bwana McDonald akifuatilia eneo lake, na alikuja akiomba kwenda kuwekewa mipaka eneo lake ambalo alinunua kwa Njodeko, na tulimuomba nyaraka kwamba ziko wapi hizo nyaraka, na aliwasilisha zile nyaraka.
Ikiwemo nyaraka ambazo aliwasilisha. Aliandika barua ya kuomba kununua ardhi tarehe 5 mwezi wa 6 2006 kwenda kwa Njodeco. Njodeco ni kifupi cha haya mashirika, yalikuwa ni mashirika ya maendeleo ya wilaya, yalikuwepo nchi nzima, hivyo yalikuwa chini ya halmashauri, msimamizi wake mkuu alikuwa ni halmashauri. Kwa hiyo yalikuwa yakisimamiwa, lakini wakiendesha shughuli mbalimbali, na hivyo walikuwa na mali, walikuwa na ofisi, walikuwa na ardhi, walikuwa na majengo, walikuwa na asset zingine kama magari na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo baada ya hiyo barua pia aliwasilisha barua ambayo ni ya majibu. Kulikuwa na barua mbili, barua moja ni ya tarehe 8 mwezi wa 6 2006 ambayo Njodeco sasa kama shirika kupitia kwa meneja wake, na tumemtaja hapa, akimjibu kwamba ombi lako limekubaliwa baada ya bodi ya wakurugenzi kukaa, imekubali ombi lako la kununua hizo ekari 1000. Lakini pia kuna barua nyingine ya tarehe 20 mwezi wa 7 2006, nayo iliendelea kusisitiza kukubali na pia kumwelekeza namna gani anaweza akalipa fedha zile. Kwa mujibu wa nyaraka zile, kila ekari moja iliuzwa kwa shilingi 30,000, kwa maana alilipa shilingi milioni 30 kwenye akaunti ya hilo shirika la maendeleo. Lakini pia kwenye nyaraka hizo iliambatana na milioni 30.
Alipa shilingi ngapi? Milioni 30. Ukubwa wa eneo
Eneo ni ekari 1000, kwa maana makubaliano yalikuwa ni shilingi 30,000 kwa kila ekari moja.
kwa kila ekari.
Kwa kila ekari moja.
Nyampulie.
Kwa hiyo kwenye nyaraka hizo kuliambatana pia na makubaliano au mkataba, tuseme ni makubaliano au mkataba ambao sasa kulikuwa na mambo ya kufanya kwamba atawekeza ikiwemo kujenga kiwanda, na ikiwemo pia kufanya kilimo kwenye baadhi ya eneo, lakini pia kulikuwa na masharti atatoa ajira kwa wananchi na kadhalika na kadhalika.
Tuendelee.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika amesema msimamo wa serikali upo wazi, hivyo hakuna mwananchi atakayeporwa ardhi ili apewe mwekezaji.
Huu mgogoro ninavyouona, yani sio wa kutubabaisha kabisa. McDonald hana hati. Mnajua hilo? Hana hati. Angekuwa na hati lingekuwa jambo gumu, na ndio maana mtaalamu pale amewaeleza kwamba jambo hili litaishia mezani, na litaishia mezani kama na yeye atakuwa yuko tayari kwenda na matakwa ya serikali. Matakwa ya serikali kwenye migogoro ya ardhi yanaeleweka. Serikali ya Samia Suluhu Hassan, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa vitendo, kwa maneno imeshaonyesha haiwezi kufanya maamuzi ya kunyang'anya wananchi ardhi kumpa mwekezaji, alafu wananchi wasio na ardhi. Hamna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Hakitatokea kwenye serikali hii. Hakuna. Kwa hiyo jambo hili limeshafikishwa kwenye chama, limeshatolewa maelekezo, limeshakwenda serikalini, limeshatolewa maelekezo, na kwa vile na mimi mbunge nimeshaweka msimamo wangu uko wazi kupitia chama na kupitia kama mwakilishi wenu, tunataka mgogoro huu uishe. Mimi nasema hataondolewa mtu, hataondolewa mtu. Lakini kama alivyosema, lazima mfike mahali ukae ukiwa na uhakika wa maisha unapokaa. Yaani uwe na uhakika kwamba mimi hapa ni pangu. Kesho uende ukaseme naomba hati. Sio? Na kwa vile mtu hamna mwenye hati, maana mkataba sio hati. Ana mkataba. Nao hapa. Huyo McDonald ana mkataba. Mikataba hii huwa inaisha na inakufa ukivunja masharti. Masharti ya akina mama walimpa ule mkataba kwa masharti. Hata kama hawakuwa wajanja wakaandika vizuri sana, lakini walimpa kwa masharti na mategemeo kwamba atafanya 1, 2, 3. Amefanya. Sasa kuna mkataba hapo. Sasa Sasa mnaogopa nini nyinyi kuingia mezani kuanza kushughulika na hili tatizo? Mnataka mbakia kwenye wasiwasi kwamba si eneo letu, si lake, si atakuja lini. Si tunataka tumtoe kabisa.